Uwepo wako hapa. Mwambie Bwana tutembelee tena mchana wa leo. Mwambie Bwana shuka mwenyewe ukapate kutuhudumia. Mwambie Bwana tuguse tena mchana wa leo. Mwambie Bwana usitupite mfalme. Mwambie Bwana tunataka kuona uwepo wako. Mwambie Bwana tunataka kuona nguvu yako. Mwambie Bwana tupo hapa, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana tunakutaka wewe na uwepo wako. Mwambie Bwana tunakutaka wewe na nguvu zako. Mwambie Bwana pasipo wewe hatuwezi jambo lolote. Baba, katika jina la Yesu tuko mahali hapa tena mchana wa leo. Wewe ndiwe Mungu wetu na Baba yetu. Hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea, hatuna Mungu mwingine tunayemtumainia ila ni wewe tu Mungu, ila ni wewe tu Jehova. Baba, tunaalika uwepo wako tena, tuna
Umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, andika umuhimu wa umoja. Kama kuna mahali ambapo kanisa linahitaji ni ile hali ya kuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja ni mahali popote, iwe kwenye jumuiya fulani, hapo mahali pakikosa na umoja hapatakuwa na mafanikio. Iwe kwenye familia, kama hiyo familia itakosa ushirikiano, hiyo familia haitaweza kuwa na mafanikio. Amina jamani, amen. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kuchukulia umuhimu juu ya habari la kuwa na umoja, kwa sababu umoja wanasema ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Familia ikitengana, udhaifu unaingia, na huo udhaifu ukiingia unaharibu familia yote, kwa sababu hiyo familia imefika hatua imetengana, imekosa kuwa pamoja na kwa umoja. Amen. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mahali popote ambapo hapana umoja, hapo mahali hapawezi kuwa na matokeo mazuri. Lakini mahali popote pakiwa na umoja, hapo mahali pataleta matokeo mazuri, kwa sababu hapo mahali pana umoja. Watu wanakaa kwa pamoja, wanashirikiana, wana nia mamoja, wanaenda kwa pamoja. Maana Biblia inasema ndege wasiofanana hawawezi kuruka pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Natengeneza msingi ili uweze kunielewa wapi naenda. Fungua Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17. Alafu utanisomea kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 23. Msomaji, Yohana 17, 11 hadi 23.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwako pamoja nao, naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatuliza, wala hapana mmojawapo wao. Vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu niwaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wewe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, wewe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwenguni. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena Nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipa mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nazungumza habari ya umuhimu wa nini? Wa umoja. Na mahali tumesoma Biblia inasema maombi haya aliyaomba Yesu akiwa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Baba, mimi maombi haya nayaomba nikiwa wapi? Ulimwenguni. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, e Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yaani katika maombi ambayo Yesu aliyaomba kwa msisitizo, basi ni katika kitabu cha Yohana sura ile ya 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maombi ambayo Yesu alifika hatua akaliombea kanisa. Na maombi haya alifika hatua akayaomba akiwa anaomba wazi, wanafunzi wakiwa wanayasikia. Maombi mengi Yesu alikuwa anaenda kule mlimani, anaenda kuomba. Aliomba maombi kwa ajili ya watu kupata chakula, aliomba maombi kwa ajili ya Lazaro kufufuka, lakini maombi haya Yesu aliyachukulia umuhimu. Biblia inasema akayainua macho yake juu, akaomba maombi haya, akasema, Baba, wakati huu sasa mimi ni wakati wa kuondoka, naondoka katika dunia, lakini kuna agizo ambalo ninaliacha kwa watu ambao nimewachagua. Alikuwa na wanafunzi wale 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anafika hatua anaomba maombi haya, lakini anasema siwaombei hawa tu, yani hawaombei tu wale 12, anasema na wale ambao wataliamini neno lako kupitia hawa. Kwa maana hiyo hapa anajumuisha watu wote watakaomwamini Kristo. Maombi haya yanawahusu, maombi haya ni haki yao. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, e Baba Mtakatifu, mimi naja kwako, naondoka ulimwenguni, lakini jambo ambalo ninataka kuliomba kwako ni umoja juu ya watu hawa. Sawa sawa, wapendwa, sijui unanifuatilia vizuri. Ili tutimize kusudi ni lazima tushikamane. Ukisoma mstari wa 18, ili tuweze kutimiza kusudi ni lazima kanisa lifike hatua lishikamane, kanisa lifike hatua liwe na umoja, kanisa lifike hatua liwaze kitu kimoja, kanisa lifike hatua liwe na nia moja. Na ninapozungumza habari ya kanisa, sizungumzi tu kanisa la Mahonda. Ili tuweze kufika hatua, tuweze kutimiza makusudi ya Mungu na kanisa liweze kuwa na nguvu ya kutembea katika kusudi, ni lazima turudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Halo? Halo? Lazima turudi kwenye kusudi. Na kusudi la Yesu, kanisa liwe na umoja. Na Yesu anafika hatua anaomba maombi kwa msisitizo. Ametamka habari ya umoja kwenye maombi haya karibu mara 6. Anatamka tu habari ya umoja. Halo? Ukisoma ule mstari wa 18, wa 18, hebu nisomee mstari wa 18. Haraka haraka msomaji.
Mstari wa 18 Biblia inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni na
Sawa? Yaani anafika hatua anasema Mungu Yesu alitumwa aje ulimwenguni kwa kusudi maalum. Tuko sawa sawa? Lakini alipokuja katika hilo kusudi, yeye alikuwa ana muunganiko. Anafika hatua anasema, Baba, naomba hawa watu wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Kwa hiyo alikuwa ana muunganiko na baba yake ambaye alimwagiza aje duniani kwa ajili ya kusudi maalum, na Yesu akaamua kuwa na uaminifu katika huo muunganiko, katika huo umoja. Hakufika hatua akafika hatua akataka kutoka katika ule umoja, bali Yesu alijikita katika umoja na baba yake. Na ndiyo maneno haya anayasema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nawaombea hawa watu ambao ulinituma kwao, kwa sababu mimi ulinituma kwao na mimi pia nimewatuma wao, lakini kusudi ambalo nimewapea ninataka wasimame katika umoja.
Kanisa lulu. Kanisa bila umoja hakuna mafanikio. Hayatatokea mafanikio kanisa likifika hatua likakosa umoja. Hayatatokea mafanikio. Hayatatokea mafanikio wamama wakifika hatua wakakosa umoja, hapatakuwa na mafanikio. Hapatakuwa na mafanikio wamama wakifika wakakosa umoja, hapatakuwa na mafanikio. Wanaprezi hawataweza kuwa na mafanikio kama watafika hatua katikati yao wakakosa umoja, kukatokea makundi katikati yao, yakawa makundi mawili ama matatu. Nataka nikwambie hapo mahali hapatatokea kitu chochote ambacho kitanufaisha hicho kikundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kwa habari ya umoja. Yesu anafika hatua anaomba habari ya umoja. Maombi haya Yesu anayaomba kwa ajili ya kanisa lake, anayaomba kwa ajili ya wanafunzi wake, anayaomba kwa ajili ya watu maalumu ambao wamechaguliwa kwa kazi maalumu, watu ambao ni mahususi kwa ajili ya Mungu. I said umechaguliwa kwa kazi maalumu mwanangu. Haupo hapa kwa sababu tu umetaka kuja hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu ana makusudi maalum na wewe. Na ndio maana wakati mwingine kuna watu wanafika hatua anakuja kanisani, lakini anafika hatua anajisahau. Wiki moja, wiki mbili hajapita kanisani, lakini anafika hatua kuna kitu ndani kinasema ya kwamba unatakiwa kwenda kwenye ibada, kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka kwako, na hilo kusudi labda wewe mwenyewe upinge pinge, lakini Mungu bado anafuatilia kusudi lake ili apate kulitimiza kwa mtu mmoja mmoja na kwa kanisa mahali ambapo Mungu ameweka kusudi. Halo? Tuko sawa sawa? Nazungumza habari ya umoja. Amina. Umoja utasababisha wengine kumjua Mungu. Kwa hiyo Yesu anafika hatua anasema watu hawa wakishikamana, watu hawa wakiambatana, watu hawa wakikubaliana, watalitimiza kusudi. Na kusudi lenyewe Yesu aliwaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri nini? Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Yaani kusudi la Yesu watu wafike hatua waokolewe kutoka kwenye vifungo, waokolewe kutoka dhambini, waokolewe kutoka kwenye minyororo ya yule mwovu adui. Lakini wataokolewaje? Ni lazima Yesu akamate mtu, lazima Yesu akamate watu, halafu awapee agizo. Akishawapea agizo, hao watu wanabeba hilo kusudi, halafu hilo kusudi wanatembea nalo. Na ndio maana Biblia inasema ni mizuri kama nini watu wapelekao habari njema. Panahitaji umoja, panahitaji ushirikiano, panahitaji kushikamana, panahitaji kukubaliana. Halo, tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mimi nazungumza tu habari ya umoja. Hebu nisomee mstari wa 21. Kitu gani kinasema hapo? Yesu anasema nini? Haya ni maombi ya Yesu. Anasemaje mstari wa 21?
Wote wawe na umoja kama wewe, Baba, ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
Sadiki, upate kusadiki kupitia nani? Watu ambao wamepewa agizo na wamekamatana, wameshikamana, wanatembea kwa pamoja, wana nia mamoja, wanawaza kwa pamoja, hakuna mafarakano katikati yao, hakuna mwingine ambapo wanapanga mambo halafu yeye akasimama kinyume chao. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu anapatazama, na akipatazama hapo mahali, Mungu ndipo anaachilia utukufu wake, Mungu ndipo anaachilia nguvu zake, Mungu ndipo anaachilia mamlaka yake. Na wanapotembea katika hiyo mamlaka, ile mamlaka inaenda pamoja nao, na hiyo mamlaka itakapokuwa inaenda pamoja nao, ndipo matokeo ya Mungu yanajidhihirisha. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Ninamshukuru sana Yesu kwa sababu Yesu alifika hatua akaona jambo la muhimu kwa watu wangu ni umoja. Ni kweli mtu anaweza akawa na upako, ni kweli mtu anaweza akawa amejaa neno, lakini akikosa mahali ambapo watu wengine watamkamata, watashikamana naye, halafu watatembea naye, atafika hatua atakuwa kama Elia. Elia alikuwa amejaa upako, Elia alikuwa amejaa nguvu, Elia alikuwa amejaa uwezo wa Mungu, lakini alifika hatua akakosa watu wa kushikamana nao, na ndio maana alifika hatua akakata tamaa. Ni kweli Mungu anaye.
Halo, lakini nafika sasa mzee, nimebaki peke yangu. Sasa kama nimebaki peke yangu mzee, nafanyeje? Halo? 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 Lakini Mungu alipomtia moyo akamwambia Elia, sikiliza, rudi. Kuna maelfu huko, kuna mamia huko, hawampigii goti Baali. Halafu Mungu, kwa sababu ni Mungu wa umoja, Elia wakati anarudi anakutana na mtu mmoja, Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Elisha nifuate. Halafu Mungu anaeka kuambatana kati ya Elia na Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaanza kutembea pamoja. Elia anatiwa nguvu kwa sababu sasa amepata mshirika, mtu ambaye atashirikiana naye, mtu ambaye atakaa, wataongea, watakubaliana. Nazungumza habari ya umoja mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kanisa pasipokuwa na umoja, mahali popote pakikosa umoja, hapo mahali hapatakuwa na mafanikio, hapatakuwa na matokeo, hapatakuwa na maendeleo ya design yoyote. Lakini mahali pakiwa na umoja, hao watu hata kama watakuwa wachache, nataka nakwambia, wakikubaliana, wakisema jambo hili tunalibeba, jambo hili tunaenda nalo, jambo hili tunalichukua, jambo hili tutalifanya, nataka nikwambie wanaweza kufanya jambo kubwa kuliko watu maelfu ambao hawana umoja. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utanielewa huko mbele. Utanielewa huko mbele. Lakini kitu kingine, umoja husababisha utukufu wa Mungu kuonekana. Yaani umoja husababisha utukufu wa Mungu kufanya nini? Kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema wote walikuwa mahali pamoja wakiwa wana nia moja. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kule, anasema wote walikuwa mahali pamoja. Walipokuwa mahali pamoja wakawa na nia moja. Walipokuwa na nia moja wakaomba, pale mahali pakatikiswa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unakutana na hiyo habari kwamba walipokuwa wamekaa pale wana nia moja, lakini tunaona pia wanafunzi, Petro akiwa gerezani, wakakaa kwenye ile nyumba pale na wakiwa wamekubaliana kwa ajili ya kuomba kwa yale manyanyaso. Biblia inasema Mungu akaangalia umoja wao wanafunzi, halafu akaagiza malaika, Petro akatolewa gerezani. Umoja. Lazima tufike hatua kanisa tushikamane. Haleluya. Ili injili isonge mbele, lazima watumishi wa Mungu turudi kwenye makusudi ya Mungu, turudi kwenye ile hali ya umoja. Tusiporudi kwenye ile hali ya umoja, nataka nikwambie injili itakuwa ngumu kuhubiriwa, watu kumjua Mungu itakuwa ni ngumu. Lakini lazima nawaombea watu hao wawe na umoja, ili ulimwengu ujue ya kwamba wewe ndio uliyenituma katika umoja. Kanisa tupo sawa sawa? Haleluya. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tuko mahali tunataka kufanya jambo fulani, jambo la utukufu wa Mungu, lakini kuna mwingine akikaa hivi anaangalia, anasema kwani lazima lifanyike? Roho ya mipasuko mipasuko. Sasa Bwana asifiwe sana. Hiyo roho kwetu sisi ishindwe kwa jina la Yesu. Tunaikataa hiyo roho katika hili kanisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwepo wa kusimama kinyume pale ambapo tunakubaliana tunafanya jambo fulani kwa sababu tu sio baya, kwa sababu tu ni jema na linaenda kuleta utukufu wa Mungu. Basi naomba tunapokubaliana tukubaliane tukiwa na nia moja, tukubaliane tukiwa tumejihakikisha, tuseme jambo hili tunalibeba na tunalifanya, na kama tunaona si wakati wake, ni wakati wa kushauriana kwamba jambo hili sio wakati wake, na tunakubaliana tunaliweka hilo jambo vizuri ili tuweze kuwa na matokeo. Tuko sawa sawa? Hebu nisomee mstari wa 22. Unasemaje? Nazungumza habari ya umoja.
Mstari wa 22 unasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza maombi ya Yesu yalivyo magumu. Maana huwaga naangalia, alafu nasema maombi haya aliomba maombi magumu sana. Maombi ya busara sana. Maombi yenye viwango vya juu sio vya kawaida.
Maombi ambayo alikaa akalitazama kanisa akasema, kweli nimeweka agizo kwa watu hawa, kweli nimeweka nguvu kwa watu hawa, kweli nitawaagizia Roho Mtakatifu, lakini kuna jambo wakilikosa watapwaya. Kuna ile hali ya kupwaya, unafanya jambo lakini limepwaya pwaya hivi. Unajua neno kupwaya eh? Unajua neno kupwaya? Neno kupwaya, labda naongea Kizanzibari, kupwaya. Yaani ni mahali ambapo haufiti. Au mimi hapa navaa suruali sijui 31, sijui 32, maana yake mimi ni kabasmati fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Kembamba kembamba. Sasa ukinipa suruali yenye kiuno 35 itapwaya, yani hata kama nitalifunga mkanda litatokeza fundo huku, litatokeza fundo huku. Yaani kama vile kituko fulani hivi. Lakini kama utashona nguo ambayo inaenda size yako, hiyo wanasema haikupwai, si ndio mama? Amina. Kwa hiyo pasipo umoja watu wanaweza kufanya jambo, lakini hilo jambo ninasema litapwaya, yani halitakuwa na viwango. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Yaani halitafanyika kwa viwango. Kwa hiyo Yesu anafika hatua anasema, utukufu ule ulionipa mimi nimewapa hawa. Yaani utukufu wa nani? Kwani Mungu sisema utukufu wangu sitampa mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia Yesu inafika hatua Mungu anaamua kuachilia utukufu wake kwa mtu. Mungu anaamua kuachilia utukufu wake kwa kanisa. Mungu anaamua kuachilia utukufu wake kwa wamama. Mungu anaamua kuachilia utukufu wake kwa wababa, kwa vijana, kwa mabinti. Yesu anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Tunatembea na utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa ni lazima tutembee katika utukufu wa nani? Na utukufu wa Mungu tunatembea tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nia zetu ni moja. Mawazo yetu ni mamoja. Tunaamua kufanya kwa pamoja. TAG wana kauli mbiu. Wanasema miaka 13 ya moto wa uamsho. Mama yangu. Miaka 13 ya moto. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pasipo umoja na kukosa pamoja. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima kanisa lifike hatua turudi kwenye kusudi, turudi kwenye ombi la Yesu la kitabu cha Yohana sura ya 17. Lazima tufike hatua tushikamane kwa pamoja. Watumishi wa Mungu tukishikamana kwa pamoja, injili mwanangu ni rahisi tu. Vijana wakifika hatua wakishikamana kwa pamoja, injili ni rahisi tu. Wainjilisti wakifika hatua wakashikamana kwa pamoja, injili ni rahisi tu. Na ndivyo ambavyo mitume na manabii waliopita nyuma yetu kanisa la kwanza walisimama wakiwa na umoja. Halo? Halo? Walishikamana jamaa, wakaelewa ya kwamba tuko kwa kusudi maalumu, tumechaguliwa kwa kusudi maalumu, tumetengwa kwa kusudi maalumu. Mungu ametuteua kuwa makuhani wateule wa Mungu, watu wa milki ya Mungu. Biblia inasema wale watu 12 wakazunguka huku na huko wakihubiri habari njema. Biblia inasema injili ilipokuwa inahubiriwa, watu wakiwa wamebeba utukufu wa Mungu, watu wanatembea kwa pamoja, watu wana nia pamoja, watu wanaishi kwa pamoja, wakiwaza wanawaza kwa pamoja, wakachukuana, wakasema ni lazima tulibebe kusudi, ni lazima Yesu adhihirishwe. Wakaambatana wanaume wawili wawili, wakaenda huku na huko, na kila walipoenda wakiwa na umoja, mambo yaliyotendeka huko, miujiza ikatokea, viwete wakatembea, wafu wakafufuliwa, mabubu wakasema. Ni kwa sababu walisimama kwenye misingi, na Biblia inasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Tukitembea katika msingi huo, tukitembea katika huo umoja, tukitembea katika kushikamana, tukitembea kwenye mashirikiano, nataka nikwambie tutauona utukufu wa Mungu, tutaona viwete wakitembea, tutaona wafu wakifufuliwa, tutaona mabubu wakisema, tutaona watu wakipokea neno la Mungu. Maana Yesu anafika hatua anasema, ninawaombea watu hawa, utukufu ule niliokuwa nao
Ulimwengu utambue ya kwamba Baba ulinituma na wao wamelipokea neno langu kupitia wao. Ulimwengu unitambue kupitia wao, wakujue wewe Mungu wa kweli. Sikiliza nikueleze, uko hapa kwa kusudi maalum. Shikamana na maono, shikamana na ile kusudi, ili tuweze kuushusha utukufu wa Mungu, tuweze kuwaonyesha wengine ya kwamba yupo Mungu wa kweli, Mungu aliyebeba utukufu, yeye ni yote katika vyote. Umoja. Haleluya, haleluya. Tuko sawa sawa. Umoja binti yangu, umoja kijana, umoja wa mama, umoja wa baba, umoja wa praise, umoja wa sifa, umoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama shetani kuna mahali amefanikiwa kulipasua kanisa, maana yake anajua kanisa likishikamana mambo makubwa yatatokea. Kanisa likishikamana ulimwengu utapinduliwa. Kanisa likishikamana Yesu atahubiriwa kila mahali. Kanisa likishikamana watu watamjua Mungu wa kweli. Kanisa likishikamana watu watafunguliwa kutoka kwenye mifungo. Kanisa likishikamana watu watatolewa kwenye mateso. Shetani anaelewa, na ndio maana shetani amefika hatua amepiga kwenye eneo la umoja na anadili na umoja. Kama kuna mahali shetani anadili, basi anadili na umoja. Kila mtu amekuwa binafsi, kila mtu anafanya kanisa kama la kwake, kila mtu anafanya watu kama wa kwake. Sikiliza nikueleze, mimi ninajua jambo moja. Mungu aliniita kwa kusudi moja la kuwapeleka watu kwake na sio kuwaleta kwangu, ili siku moja wamuone, siku moja waone utukufu wa Mungu. Na ndio maana sina tashwishi na mtu yoyote, siko hapa kujivutia, niko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Na ndio maana ninaamrisha na ninashajiisha watu wawe na umoja, watumishi wa Mungu wawe na umoja, wachungaji tukishikamana, nataka nikueleze, Tanzania itaelewa, Zanzibar itaelewa, ulimwengu utaelewa, vijiji vitaelewa, watu wataelewa ya kwamba hawa watu wanaye Mungu wa kweli. Lakini kanisa likiwa na mpasuko, nataka nikueleze, tutaonekana tukiwa dhaifu, tutaonekana tukiwa wanyonge. Lakini nataka nikwambie, Wakristo sio watu wanyonge, ni watu ambao tumebeba kusudi la Mungu na tunatembea katika nguvu za Mungu.
Mungu hajawahi kuwa mnyonge mahali, hajawahi. Sasa kwa nini unakuta watu yani wanyonge wanyonge, eh? Sababu wamekosa umoja, wamekosa ushirikiano. Nimezungumza habari ya Elia. Haleluya. Alipotazama akaona hana mtu wa kushirikiana naye.
Hakuna mtu ambaye pale kwa manabii wa Baali pale kuna watu pale walikuwa wanaamini ya kwamba Mungu Elia ni Mungu wa kweli, lakini nataka nikwambie ile kujitokeza ili wamtie nguvu tu Elia ilikuwa vigumu. Amesimama pale mwanaume peke yake
na watu wamekusanywa, ufalme mzima wapo pale. Halo, halo, hebu fikiria, Mungu anasema nimezijisazia huko watu wasiomsujudia nani? Baali. Walikuwepo, walikuwepo. Bwana asifiwe sana.
Lakini ile hatua ya kujitokeza ya kwamba Bwana sisi tuko pamoja na wewe
ilikuwa ngumu. Elia akaangalia akasema, nimebaki peke yangu, sina mtu hapa. Halo, halo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa tushikamane.
Amen.
Kanisa tuwe na umoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na umoja. Tukiwa na umoja, nataka nikwambie, muda mfupi tu, muda mfupi tu, watu watashtuka. Huo ni ukweli. Tuko sawa sawa. Wamama wakiwa na nia hii, muda mfupi watu watashtuka. Wababa wakiwa na nia hii, muda mfupi watu watashtuka. Vijana wakiwa na nia hii moja. Bwana asifiwe sana. Tembea ukiwa unaelewa ya kwamba mimi natembea nina kusudi la nani? La Mungu. Tuko sawa sawa. Amen. Umoja. Umoja umesisitizwa sana na Yesu katika maombi kwa ajili ya kanisa, ili kanisa Likamilishwe. Yesu alisisitiza sana habari ya umoja sana. Anatamka katika maombi zaidi ya mara 6, Baba, nawaombea watu wao wawe na umoja kama mimi tulivyo na wewe wamoja. Baba, nawaombea watu wao washikamane. Baba, nawaombea watu wao wawe na umoja. Anaomba mwanaume, amejitoa kwa ajili ya kuombea kanisa. Haleluya, haleluya. Na umoja husababisha upendo. Amen. Matengano husababisha kuchukiana. Umoja utasababisha watu kusaminiana, kila mtu atakuwa bora. Haleluya. Umoja husababisha mtu kumtanguliza mwingine mbele. Nguvu ya umoja. Umoja hautakuwa mimi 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 mimi, ubinafsi, kila kitu mimi. Halo, halo. Yesu aliomba maombi magumu. Hebu soma mstari wa 25. Soma mstari wa 23.
Mstari wa 23 unasema, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mstari wa 23. Mstari wa 20 na ngapi? 23. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Anaomba kwa ajili ya umoja. Anasema kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yako na wao wawe ndani yetu. Na Yesu anasema mimi niwe ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wawe wamekamilika. Yaani umoja unaleta ukamilifu, utimilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa likiwa na umoja, tukishikamana. Unajua kuna watu wakati mwingine hawataki umoja. Halo? Halo? Hawataki nini? Umoja. Linatokea tukio, Mnasema tuna tukio 1 2 3. Mfano nichukulie harusi. Kila mtu hapa harusi itamgusa. Bwana asifiwe sana. Amen. Jamani kuna harusi, kwa hiyo kutakuwa na mchango, kutakuwa na kamati. Mwingine hataki kushiriki. Bwana asifiwe sana. Halo.
Amen.
Alafu sasa shida baadaye litakutokea wewe. Zimepita harusi 5 nyuma huko hujashiriki hata moja. Alafu na wewe unataka kuoa sasa. Bwana asifiwe sana. Utawapea shida wabeba kamati. Amen. Maana ushiriki wako hauko vizuri, hauna mashirikiano na wenzako. Wamama, tunazukuya wamama, hauonekani kwenye michango, haushiriki. Hilo sio kusudi la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wamama mwenzenu kapata changamoto. Jamani mwenzetu kapata changamoto. Twende tukamfariji. Tubebe 2000 mbili. Wewe hutaki. Hasa ukija kupata changamoto wewe. Yaani 2000 hutaki na muda wa kwenda huna. Sasa ukija kupata changamoto ndo hao wanasema sema sana. Bebe manake hawana upendo, wewe unao. Upendo wewe tu. Wewe kupenda wenzio hutaki. Yaani nimepita kwenye magumu hata kuja kunitazama ndio. Wewe unatazama wenzio. Unachokipanda ndicho utakachovuna. Ukipanda magugu utavuna nini? Ukipanda ngano hauwezi kuvuna. Sasa unataka uvune ngano wakati unapanda magugu? Halo? Naongea na mtu hapo? Namponya mtu hapo? Bwana asifiwe sana. Mwingine ameanza na kuchukia Mungu. Ameanza.
Jina la Yesu.
Lazima watu wawe pamoja. Ukikaa mahali watu wakiwa wana mambo yanaenda na ni mambo mema, baba ingia katika hayo mema, ili siku moja litakapokutokea watu waone huyu mtu inatupasa tumkimbilie, ili waone huyu mtu inatupasa tufanye kwa ajili yake.
So wewe huonekani, watu wanapata shida wakisema tunamtembelea mama fulani, jamani ana tatizo, yaani wewe huna time.
Nataka nikwambie hivi, shida zina miguu mwanangu, zinatembea. Leo kwa huyu, kesho kwa huyu. Amen. Na hutazikwepa kama upo duniani hapa, labda tumekutia kwenye sanduku, hapo ndo utazikwepa. Lakini kama upo mwanangu, unapumua, uwe na fedha, huna fedha, kuna shida itatokea, fedha yako haitakusaidia, nguvu zako hazitakusaidia, utahitaji mtu mmoja aje akusaidie. Sio hutaki kushikamana na wenzako, hutaki umoja, hutaki mashirikiano, hutaki chochote.
Halo. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Wamama mpo? Yaani kila kitu kinachotokea yeye hashiriki. Wababa, eh? Watu wanatangaza kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Wewe yani ile 2000, 5000 mtu yani anaiona hii.
Yaani ndio unajua kuna watu wanasemaga tumekuja kutafuta. Nataka nikwambie kweli umekuja kutafuta, ila hapa shida zitakukuta.
Mwenzako, baba kimbia, nenda kamuone, nenda kamsaidie. Unapoambiwa kuna mtu anahitaji msaada, msaidie. Nataka nikwambie kuna wakati ambao na wewe pia utahitaji msaada, itabidi watokee watu wa kukusaidia. Lakini nataka nikwambie ukijitenga tenga, kuna wakati na wewe utatengwa, maana kila apandacho mtu ndicho atakachovuna, ndicho atakachovuna. Kuna wakati watu watakubeba, lakini hawatafanya katika viwango. Alafu utasema mbona fulani walifanya vizuri? Huyo fulani mmoja anafanya vizuri, maana kila mtu atalipwa mshahara kulingana na kutenda kwake. Hata Yesu atatulipa mshahara kulingana na kutenda kwetu. Ukitenda vizuri mwanangu, utalipwa mazuri, lakini ukitenda vibaya utalipwa vibaya. Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa. Ukipanda, ukijenga katika manyasi, mwanangu, manyasi yale yatapimwa kwa moto. Ukijenga katika udongo, majengo ile uliyojenga itapimwa kwa moto. Ukijenga katika chuma itapimwa kwa moto. Ukijenga katika mawe itapimwa kwa moto. Lakini ukijenga katika dhahabu, mwanangu, itapimwa kwa moto. Jenga katika dhahabu, maana dhahabu itakapoingizwa kwenye moto, mwanangu, inatoka kama ilivyo, inatoka ikiwa inang'aa. Jenga kwenye umoja, jenga kwenye mshikamano, jenga kwenye utukufu wa Mungu, ili siku moja Mungu akutokee na wewe. Unapohitaji kupata malipo, Mungu upate hazina njema. Na hazina njema inaanzia hapa, sio mbinguni tu, hapa. Malipo yanaanzia hapa mwanangu.
Halo? Halo? Kwani Yesu alisema vipi? Duniani mara na mbinguni uzima? Au alianzia mbinguni uzima?
Tunaanza hapa, ndio tulipoanza kupita bwana. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha ya mpito hapa mara 100 mwanangu, na kule kwenye uzima wa milele, uzima wa
sasa duniani mwanangu nasi na mbinguni nako sijui itakuwa.
Maana huko hatujui.
Eh? Lakini duniani tutaona matokeo. Mwingine anadhani, ah bwana mimi sina nguvu bwana. Mimi sina ujanja wa kufanya biashara. Mimi si nimesoma. Nataka nikwambie kuna watu waliporomoka wana matrilioni ya fedha. Wakaporomoka mwanangu mpaka chini kabisa.
Maana kuna watu ana kiburi kiburi, akiwa anapata misimbazi misimbazi, anaona kuna haja gani?
Halo? Halo?
Simama katika umoja. Wamama shikamaneni, wababa shikamaneni, vijana shikamaneni. Acheni mafarakano mafarakano kwenye maeneo.
Haleluya.
Wanaprezi shikamaneni. Roho ya wivu wivu acha. Kama mtu ana upako na wewe piga magoti, tafuta upako. Unapatikana kwa jina la Yesu. Akisema akiimba utukufu wa Mungu ukashuka, na wewe sema kwa nini yeye utukufu wa Mungu ushuke, mimi usishuke?
Njoo hapa. Mungu awabariki vijana wangu. Amen. Amen. Kuna watu wanaomba, yaani wewe ukikaa huko wewe unasema watu wanaomba mwanangu. Eh?
Leo usiku niwe jamani, Mungu abariki vijana. Bwana asifiwe sana. Shetani leo kaipatapata. Akiwa wao kuna watu hawajui sasa. Kama kuna habari ya kuomba kanisani hawajui. Tunatangaza maombi jamani, twendeni tukaombe. Utanifahamu mtu yani hajui kama kuna maombi yuko huko kwenye makazi yake, basi omba huko ulipo. Mungu akubariki dokta. Bwana ananipigia mchungaji, tuko pamoja. Ni kweli nimebanana na kazi. Tunaombea nini baba? Tuko pamoja. Halo. Halo, yani mtu ya sisi tunaomba ya kula. Kula. Kazi ngumu. Niko bize. Na Yesu atarudi ukiwa bize hivyo hivyo. Mimi nawaambia tu ukweli, ukinipenda wewe nipenda. Sema namchukia. Yesu alisema nipenda baba tangu tumboni mwa mama. Amen. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Tuko sawa sawa. Tupone katika jina la Yesu. Tushirikiane katika jina la Yesu. Amen. Ndio nimemaliza hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio imeisha hiyo, simama kwa miguu yako. Halo. Halo. Bwana asifiwe.